Kuna mambo ambayo huwa yanatupata, yanaweza yakawa ni magonjwa au umaskini au matatizo ambayo asili yake sio sisi wenyewe, asili yake ni watu waliotutangulia. Manake yanakuwa ni mambo ya kulisi, mambo ya kurisi. Kuna vitu vingi ambavyo vinakamata maisha ya watu. Unaweza ukakuta anakuwa anaomba, anaomba haoni matokeo, anaomba haoni matokeo, anaomba kwamba Mungu, naomba unisaidie nitoke kwenye hili jambo, mbona halibadiliki? Akiomba haoni matokeo, lakini jambo hilo ambalo linamsumbua linakuwa na changamoto ya kurisi, manake amelirisi, halijaanza na yeye. Mtumishi wa Mungu, sina Biblia hapo?
Ndio.
Haya, nisomee kitabu hiki cha nani cha Maombolezo sura ya 5.
Maombolezo sura ya 5.
Maombolezo sura ya 5 mstari ule wa 7. Soma kwa sauti. Nisomee Maombolezo sura ya 5 na mstari ule wa 7. Mambo mengi ya watu ambao wanakutana nayo, kuna wengine wameyakuta yanaendelea kwenye familia zao, hawajui yalianzaje na hawana namna ya kuyazuia.
Amina. Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo.
Baba zetu walitenda dhambi na sasa hivi hawapo, maanake walishakufa.
Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Na sisi tuliozaliwa na hawa baba zetu waliotenda dhambi tumeyachukua maovu yao. Manake haya maovu yanayotupata asili yake mazingira. Mfano, dhambi yoyote ikifanyika, huyu mtu aliyetenda dhambi akitenda dhambi kubwa ya namna yoyote, aidha kwa mfano akaua au akafanya mambo ya kiganga, kichawi, akafanya maagano na mizimu na miungu, hili lina asili, si yeye tu anayeasilika, wanaasilika na uzao wake na watoto wa watoto wake. Hebu tukiwa tunaendelea kusoma hapo, nisomee Kutoka sura ya 20 mstari wa 5.
Usisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Na wapatiliza wana maovu ya baba zao,
Na wapatiliza wana maovu ya baba zao
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
mpaka kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Sasa hicho kizazi cha tatu unafikiri kitajua hata kulikuwa na tatizo gani?
Hapana. Mambo aliyotenda babu,
Au kizazi cha nne mambo aliyoyatenda baba yake na babu.
baba yake na babu.
Kwanza watu walio wengi wanaoishi kwa sasa hivi kwa kizazi hiki cha .com, hata ukimuuliza baba yake na babu yako anaitwa nani, walio wengi hawajui. Unakuwa umemuuliza swali gumu sana. Kwa ukimuuliza tu kwamba baba yako na babu yako alikuwa anaitwa nani, asilimia kubwa ya watu huwa hawajui. Kumbe hayo aliyoyatenda baba yake na babu yake asiyemjua yeye yana athari kwenye maisha yake. Sasa mtu huyu anaweza akataka sasa kumtumikia Mungu, akashangaa anapatwa na matatizo. Anapatwa na matatizo ambayo akiomba Mungu hakuna majibu. Kwa sababu dhambi iliyotendwa zamani haikutubiwa huwa inasababisha laana. Laana maana yake ni kutengwa na Mungu. Laana maana yake ni nguvu ya kutokufanikiwa. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ameshatengwa na Mungu kabla hajazaliwa. Daudi akasema, mama yangu alinichukua mimba hatiani, nilizaliwa katika uovu, mama yangu akanichukua mimba hatiani. Manake mimba ya Daudi ilikuwa hatiani kabla hajazaliwa.
Yes.
Sasa huyu Daudi anaishindaje dhambi kama hatia ilianza kabla hajazaliwa?
Anawezaje kuishi maisha matakatifu ikiwa mimba yake ilichukuliwa hatiani? Na Biblia imenyamaza, ilikuwa ni hatia gani? Haikuzungumza. Kuna nini kilifanyika mpaka Daudi anakuja kuzaliwa? Biblia imetuacha, ila imetuacha na fumbo. Halafu Daudi mwenyewe anakuja kuzungumza yeye mwenyewe, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Hebu ni fungua Zaburi ya 51. Anasema, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako. 71 mstari wa kwanza. Kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Changamoto inaanzia hapo. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Unaelewa maana ya hatia?
Ndio baba.
Tukisema kwamba huyu hana hatia, maana yake inakuwa ni nini?
Hana kosa.
Hana kosa. Tukisema huyu ana hatia,
anakuwa amekitenda kile kitu. Anakosa maana yake.
Maana yake anakosa, ametenda jambo, si ndio?
Jambo, yes.
Sasa Daudi anakiri yeye mwenyewe. Zaburi ya 51 ni maombi ya Daudi baada ya Daudi kutenda dhambi, kumtenda Mungu dhambi na hukumu ikatangazwa juu yake. Japokuwa akanyimwa tu kuuliwa, maana zamani mshahara wa dhambi ni mauti, akaambiwa hautakufa Daudi, lakini upanga hautaondoka nyumbani kwako. Maana yake watu wa nyumbani kwako watakuwa wanauana mbele, unakuna waona wewe. Aya. Anaambiwa watu wa nyumbani kwako upanga hautaondoka nyumbani kwako. Na hilo neno linakuja kutimia mbele ya macho yake. Watoto wake anawaona wanashikiana panga wanauana. Anawajua kabisa hao ni watoto wangu wote wanauana kwa sababu ya ile adhabu. Alafu baadaye ile adhabu inazungumza, nabii aliyempelekea ile adhabu anamwambia kwamba wewe Daudi, kwa sababu ulimchukua mke wa Uria Mhiti ukamuoa, wewe ulifanya kwa siri, ukafanya na mipango ya kumuua Uria Mhiti, ukafanya kwa siri, Mungu atayafanya hadharani. Wake zako hawa Daudi watachukuliwa, mtu mmoja atalala nao mbele ya mkutano wote wa Israeli, na Israeli wataona. Baada ya muda inakuja kutimia, mtoto wake wa kumzaa Daudi anakuja kulala na mama zake wadogo. Unaona, laana inakuja inazaa laana.
Anatembea na baba zake wadogo.
Ehe.
Baba zake.
Anatembea na wake wa baba zake, baba yake, mbele ya mkutano mzima wa Israeli. Unaona machukizo haya? Na Biblia inazungumzaje? Biblia inazungumzaje juu ya mtu atakayelala na mke wa baba yake? Amelaaniwa mtu atakayelala na mke wa baba yake, na watu wote waseme amen. Ndiyo mazungumzo yaliyokuwa yanazungumzwa hapo. Aya, nikaona mahali pameandikwaje kwamba amelaaniwa mtu atakayelala na mke wa mjomba wake, maana ameyafunua mavazi ya mjomba wake, amefunua utupu wa mjomba wake, na mtu huyo atakufa hana watoto. Sasa imagine unaenda kwenda kumwombea mtu huyu. Sasa inaweza ikaandikwa atakufa hana watoto, yeye akazaa. Alafu mmoja katika watoto wake au wajukuu wanaanza kukosa watoto. Kumbe kuna mtu alilala na mke wa mjomba. Na maandiko yanazungumza laana juu ya huyo mtu. Malizo lopokoshi pragabagaraduza lelisha tela makantarabaya elese tebelia mandarabasika targadushka yelese lebrahadoshka tea. Imeandikwaje kwa mtu akilala na mnyama alaaniwe alalaye na mnyama wa aina? Tajuaje? Ukimuuliza Mungu, Mungu anakuambia.
Amina.
Ukimuuliza Mungu, Mungu anakuambia. Kwa sababu Roho Mtakatifu huwa anaongea.
Amina.
Ukimuuliza Mungu, Mungu anasema. Mfano, mwaka 2014 nilikuwa naomba Mungu anipe nguvu za Mungu, anipe upako. Nikafunga na kuomba siku 80, sikuona matokeo. Baadaye nikaja nikafunga siku 40, mpaka nilikuwa nimeshakonda kuliko kawaida. Ndani ya zile siku 40 nikaambiwa hivi kwa sauti ya wazi kabisa nikiwa mlimani, Yohana, wewe hautasimama mbele yangu kwa maana wewe ni mtu wa damu. Kwa hiyo kile unachokiomba hauwezi kukipata. Kwamba unaomba upako, upako ni kitu kitakatifu. Wewe ni mtu wa damu, hauwezi kusimama mbele yangu. Sasa nikajiuliza, mimi nimeua mtu lini? Sikumbuki kama nimewahi kuua mtu. Sasa nimekuwaje mtu wa damu? Ikabidi sasa niwe mpole. Nikamaliza yale maombi, nikaja nikaingia maombi mengine ya siku 30. Nikaingia tena kwenye maombi mengine ya siku 30. Haya maombi niliyoingia ya siku 30, nilikuwa naomba maombi ya rehema, alafu Mungu aniambie hiyo damu iko wapi. Kwa sababu nimeambiwa siwezi kusimama mbele za Mungu maana mimi ni mtu wa damu. Nikarudishwa nyuma mwaka 1500. Babu wa mababu wa mababu wa mababu wa mababu wa mababu akiwa wapi? Afrika Kusini, 1502 alizikwa na watu 14. Ndo hapo nikajua kumbe asili yetu sisi ni Wangoni. Sisi tunasema Wasukuma lakini tumetoka Wahai. Kwa hiyo huyo ndo aliyeanza kuleta laana kwenye familia yetu. Ndio damu ikaanzia hapo. Baadaye nikaletwa mpaka wamekuja kufika huku Magu. Mtemi wa kuja kufikia hayo maeneo walimpindua akajitupa baharini. Wageni amewapokea vizuri akawafanya kuwa wageni wake, wakampindua akajitupa baharini. Sasa unajua wageni kutawala eneo ambalo wao sio wenyeji inabidi watumie nguvu kubwa mno. Kwa hiyo wakaua watu wengi, lakini wakaendelea na utaratibu wao wa kuzikwa na watu wakiwa hai. Sijui kama mnanielewa hapo.
Amina baba, naelewa.
Sasa kwa hiyo ile familia ikawa ni familia ya watu waovu, ambapo si mimi ndo nilikuwa natakiwa kuja kuzaliwa kwenye familia ya namna ile. Nikaoneshwa watu, nikaoneshwa sasa hizi koo zimekutanaje. Wengine wametokea Uganda wakaja wakakaa Bukoba. Aliyefia Bukoba alikuwa na maagano ya kichawi chawi, uganga unaohusiana unaoendana na uchawi. Kwa hiyo alikuwa anaua watu. Kwa hiyo nikaambiwa huyu naye aliingiza laana kwenye familia. Hivi familia iliyotoka Uganda na iliyotoka Afrika Kusini zinakuja kukutana, zikatengeneza familia yenye laana. Sasa sisi ndo tunakuja kuzaliwa huko. Ndio maana unakuja kuitwa wewe ni mtu wa damu. Sasa unaelewa kwamba kwa nini makanisani watu wengi wanafunga na kuomba hawana upako. Upako huwa ni kitu kitakatifu, hapewi kila mtu, huwa anapewa anayestahili. Kwa hiyo swala la kwanza, ukimuuliza Mungu kama kuna laana yoyote, na kama kuna laana utaona mambo hayaendi. Halafu utakuwa unaomba maombi, Mungu anakuwa kama vile hasikii na vitu haviendi. Sasa unavyoona mambo hayaendi na muda unaenda, mambo hayaendi na muda unaenda na Mungu hazungumzi, hiyo ndo huwa ni dalili mojawapo ya laana. Maana kama ni majaribu, Mungu huwa anazungumza na kuambia mwanangu, kuna mapito ya 1 2 3. Kwenye laana Mungu huwa hazungumzi chochote, ananyamaza.
Inabidi umuulize Mungu chanzo cha haya yote ni nini? Mungu atakwambia. Na dawa ya laana, kama kuna jambo liliwahi kufanyika huko ambalo halijatubiwa, ni kutubu tu, hakuna kitu kingine. Unaweza ukatenga maombi ya muda mrefu ya kutubu, ukatubu kwa ajili ya hao wote ulioelezwa. Kwa mfano, kuna mtu mmoja hapa sasa hivi ananisikiliza, maana na wengine wananisikiliza hapa, watu wengi wengi. Yeye si kama mnaniruhusu nizungumze tu chochote ninachokisikia rohoni.
Amina.
Kuna mtu mmoja ananisikia.
Amina.
Tukirudi nyuma tukaanzia kwa bibi yake na mama yake na bibi yake, ninakuta roho ya uchawi. Sasa hii roho ya uchawi inakuja inaondoka kwenye familia, lakini kwa sababu ya watu waliofanyiwa shida zamani, hii ikawa kama laana kwenye hiyo familia. Kila mtu akiwa mtu mzima anaanza kuambiwa huyu ni mchawi. Na huyu mtu anayenisikiliza, mama yake mwenyewe alikuwa anaambiwa neno la namna hiyo. Watu wanaongea. Kwa nini? Limewahi kufanyika zamani, hao watu wakafa. Walivyokufa wale watu, sasa wao walifanya uchawi wakaua watoto wa wenzao. Unategemea watoto wa kwao wawe watakuwa sawa? Aha. Na watoto wao sasa wananyimwa amani. Malesolopokoshia shakata baragadeshka. Unajua laana iliyoandikwa kwenye Biblia juu ya wezi ni kuuliwa. Kwa laana zinakuwa hivyo. Leo tumeangalia vyanzo vingi vya laana kwenye maisha ya mtu, ambapo wewe pia unaweza ukawalaumu waliotangulia, kumbe unafanya wewe mwenyewe mambo yanayoleta laana kwenye maisha yako. Mfano, wewe ni mtumishi wa Mungu, unajivuta kwenda kwenye kazi ya Mungu, unajivuta mpaka watu wakutafute sana, unajivuta, unatengeneza laana kwenye maisha yako. Maana imeandikwa, amelaaniwa afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kwa hiyo ulegevu kwenye kazi ya Mungu hauruhusiwi.
Amina.
Sasa ukishagundua kwamba sehemu fulani pana changamoto, tengeneza mazingira ya kutubu. Tengeneza mazingira ya kutubu. Unaandaa maombi ya kutubu ya muda mrefu. Nahitaji maswali. Liblagabagaradushkapai. Mtumishi wa Mungu Samuel, wewe haujapata swali hapo, maana leo tulikuwa tunazungukia vyanzo vya laana.
Amina.
Siku moja nikawa naombea mtu mmoja alikuwa hazai. Ile naweka mkono juu yake nikaambiwa hatopata mtoto. Babu yake alilala na mke wa mjomba wake. Sasa inabidi muanze kutengeneza mazingira ya kutubu.
Labda mimi baba hapo niulize kitu kimoja, japokuwa ni swali tu, niliwekaje?
Uliza kwa sauti Joshua, maana unakuwaga na sauti na kujua.
Yaani niliweke jambo hivi. Kwa mimi na kwa shangazi yangu alipoolewa, wao kulikuwa kuna jambo walizainiwa, walikuwa na mambo ya uchawi, lakini pia wale wanaolewa pale lazima watembee na baba mkwe.
Cheki maisha ya watu waliozaliwa katika ukoo huo. Na hiyo kama yakifanywa na shangazi yanakuasili hadi wewe.
Maanake alikolewa kule shangazi.
Yaani yakifanywa sawa, yakifanywa na shangazi yanakuasili hadi wewe.
Kwa nasikia tu hiyo kitu kinaendelea mpaka na pale pale kuna mwingine mtumishi wa Mungu pale nimekuwa ndo alikuwa anafundisha kanisani, lakini mambo yanaendelea mengi kweli kweli. Nikajiuliza labda changamoto ni nini, kumbe kuna vitu vya design hii. Sasa mimi nilikuwa sifuatilii sasa kule kwenye hiyo familia unakuta mzee kuna jambo hilo, lakini jambo pia la pili ambayo nimelisikia na kulishuhudia kwamba mtu anapofariki pale, kama amefariki babu, lazima aende hata na mtu wa kumsindikiza kule. Maana yake akifa lazima wafe wawili. Alikufa yule mzee akafa na mtoto wake wa kwanza, kwamba anabidi awe mchagamio, yani kichwani awe kama mto kule, ili asije akachoka alipotangulia.
Yaani mambo ya ajabu sana na yanaingiza familia kwenye changamoto.
Hiyo nimeshuhudia hapo. Sasa nikawa najiuliza mambo ni mengi.
Na mara nyingi watu huwa hawapendi kuyazungumzia mambo kama haya. Mjomba, shangazi, mambo yote anayoyafanya mjomba, shangazi yanahusiana. Mtumishi wa Mungu, hebu nisomee mambo ya Walawi 20:20.
Tena mtu mume akilala na mke wa mjomba wake, wa mjomba wake, watauchukua kwa uovu wao, watakufa bila kuzaa mwana.
Umesikia hiyo?
Amen.
Yeah.
Sasa hiyo inaenda mpaka kizazi cha 4. Alafu anayeambiwa sawa, yanaweza asimpate kabisa. Anayeambiwa yanaweza asimpate. Mfano, Hamu laana ile ya Hamu ilikuja kwa Kanani. Hivi Kanani kosa lake ni nini? Ni kuzaliwa na Hamu.
Kwenye familia.
Urudie tena huo mstari. Kwamba alikolewa shangazi.
Yaani alikolewa shangazi. Sasa shangazi kule kwenye, yani kwenye familia alipoolewa sasa ukweni kwao. Alikuta utaratibu wa design hiyo. Kwamba unapoolewa ili kuonesha huko mmoja wa familia hiyo, utatembea na mzee wa familia.
Lazima Ni laana.
Kwa hata huyu baba mkwe ambaye amekuja akaoa na yeye. Haya, hata hao ambao ni kina walipozaliwa kina binamu ambao ni mama yao sasa na kina binamu zetu na wenyewe hao wazazi walitembea nao. Kwa hata wao walipokuja kuoa wakaambiwa na wao kwamba wewe sasa umeolewa, maana yake baba yangu, maana yake kama ni kijana anajua kwamba leo ni zamu ya baba kuja kwenye nyumba yangu, anatoka. Anatoka hapo, akishamaliza mzee anaendelea na shughuli zake.
Unaona mambo ya kipuzi kama hayo. Aha, kuna mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Ruben. Alifanya dhambi ya namna hiyo. Akalala na mke wa baba yake. Alivolala na mke wa baba yake, alinyang'anywa mpaka na nafasi yake ya ukuu. Kwamba Ruben, wewe ni mzali wangu wa kwanza, malimbuko ya nguvu zangu. Umewapita wengine kwa ukuu, usiwe na ukuu. Alafu kwa sababu mtu akilala sawa na mke wa baba yake, au kama hapo binti amelala na baba mkwe wake, hii italeta mauti kwenye familia yake. Musa alipokuwa anaombea kabila la Rubeni, aliwaombea Mungu asiwaue. Nisomee Kumbukumbu la Torati 33. Anzia mstari wa kwanza alafu unaruka. Unaenda unasoma mstari wa 6.
Hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu, aliyowabarikia wana wa Israeli kabla kufa kwake.
Kabla Musa hajafa aliwabariki wana wa Israeli. Akarelease blessing.
No.
Sasa tuone anavyoanza kuwabariki.
Tuanze na Ruben mstari wa 6.
Na aishi asife, lakini watu wake wawe wachache.
Ruben aishi asife. Kwa hiyo anambariki Ruben, ila watu wake wawe wachache. Can you imagine? Kosa la Ruben ni nini? Alilala na mke wa baba yake. Wakati ninasoma kwenye hivi vitabu ambavyo havikuwekwa kwenye Biblia, kuna kitabu kimoja kinaitwa The Testament of the Patriarch, Agano la Mababa. Hawa watoto wote wa Yakobo, Rubeni, kina Yuda, kina nani, kina Lawi, wote wameandika. Kila mmoja na kitabu chake. Kwenye kitabu kile cha Rubeni, Rubeni ameeleza siri 9 za dhambi. Siri 9 za matatizo yatakao kupata baada ya dhambi. Ameeleza zimo mle.
Kwa sababu ali experience. Kwa sababu ali experience.
Na kwenye kile kitabu ukisoma kitabu cha Tera kinazungumzia Tera cha baba yake na nani na Ibrahimu. Unajua aliyeitwa kutoka kwenye nchi ya kwao alikuwa Tera, hakuwa Ibrahimu. Lakini Tera aliishia njiani. Kwa nini Tera aliishia njiani? Tera aliendelea kuabudu miungu. Kwa hiyo Mungu akajiuliza, naenda kwenda kutoa waabudu miungu niweke muabudu miungu? Ikabidi Tera aishie njiani. Akaja akaishia Harani. Ametoka Uru wa Ukalidayo akaja akaishia Harani. Mungu akainua mwanae. Na ndio maana Ibrahimu wakati anamuaga Tera, Tera hakukataa, maana anaijua safari. Wakati Ibrahimu anaaga anasema naenda kwenye nchi ambayo Mungu atakayonionyesha. Tera hakukataa. Anaijua safari inakoelekea. Ila yeye bado anaabudu miungu, amekuja na miungu kutoka Uru wa Ukalidayo. Ana miungu ya Wakalidayo wanaiabudu. Sasa Mungu hawezi kutoa waabudu miungu kwenye nchi halafu akaweka mwabudu miungu. Kwa hiyo kuna watu wengine baba zao Mungu aliwapa calling, wito, halafu wale baba zao hawakufanya vizuri, Mungu akawainua hao watoto ili waje warekebishe makosa ya wazazi wao. Na wao wasipofanya vizuri, Mungu atainua watoto. Tulikuwa tunazungumzia nini? Baraka ya Musa.
Baraka.
Sasa Musa anaamua kumbariki Ruben kwa sababu anaangalia huyu nisipombariki huyu anaisha, kuna kabila litaondoka katika Israeli. Sasa ili kabila moja lisifutwe katika Israeli, Ruben aishi asife, ila watu wake wawe wachache. Watakuwaje wachache? Magonjwa sana, vita, nini, kuonelewa, wameenda akauliwa kwa bahati mbaya kwa sababu ya ile laana ya Yakobo. Yakobo alimsamehe. Ukisoma kile kitabu cha Tera, Yakobo alifunga miaka 2 kwa ajili ya mwanae Ruben. Alimsamehe, lakini kuna consequence ya kile kitu alichokifanya. Na ndio maana kuna siku moja kanisa lilipoanza kuwa kubwa, kanisa langu la mwanzo, Mungu akaniambia hivi, sasa hivi kanisa limeanza kuwa kubwa, uwe makini na watu unaowaalika na watu ambao unachagua kuwa viongozi, mpaka uulize kwenye ulimwengu wa roho kama huyo mtu amewahi kugomea mchungaji wake au kupiga mchungaji, asichaguliwe kwenye nafasi yoyote ya uongozi, hata kama akikwambia ameshatubu sana. Kwa nini Daudi aliogopa hata alipokata tu pindo la vazi la nani la Sauli, Daudi alisikia hukumu ndani yake. Mwisho akaja Daudi, mazingira, uwezo wa kumuua Sauli upo, lakini akaja akasema hivi, kama ni Mungu amekuinua kinyume na mimi, basi akubali sadaka, maana anajitoa kama sadaka. Lakini kama ni mwanadamu alaaniwe. Ila kama ni Mungu amemuinua kinyume na yeye, basi huyo Mungu akubali sadaka. Daudi anajitoa, ila yeye akasema yeye hatonyoosha mkono wake kwa ajili ya masihi wa Bwana. Akaamua kukimbia kutoka kwenye nchi ya Israeli, akaenda kwa Wafilisti.
Kukaa huko. Alichokuwa naogopa ni ile anointing iliyokuwa juu ya Sauli. Maana wafalme wa zamani walikuwa wanawekewa mafuta. Na unajua walivyokuwa wanawekewa mafuta, Roho wa Mungu alikuwa anakuja juu yao.
Sauli alianza kunena kwa lugha.
Alinena, lakini pia Sauli alitabiri na kutabiri.
Sawa.
Mpaka watu wakawa wanasema, je, Sauli yumo miongoni mwa manabii? Tumemwona Sauli mwana wa Kishi anatabiri. Je, ni yuko miongoni mwa manabii? Kwa sababu ya yale mafuta yaliyokuwa juu yake. Ndio maana Daudi alivyoangalia akasema, hapa shetani ananigombanisha niue mtu masihi wa Bwana. Nikiua masihi wa Bwana nimeisha. Bora kama ni Mungu amemuinua basi akubali sadaka. Mimi nakubali yote, najitoa mimi. Lakini kama ni mwanadamu alaaniwe. Leo tulikuwa tunaangalia baadhi ya mambo ambayo yanaweza akakuletea laana kwenye maisha yako na yakasababisha familia yako na ukoo wako na tengeneza ukoo uliolaaniwa. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa ni mtumishi mmoja wa Mungu, alikuwa anafanya kazi, baadaye wakawa wanafanya mambo yasiyofaa. Wanafanya kazi, wanafanya mambo yasiyofaa, wanaenda kwenda kuiba, wanavamia, wanaiba. Siku moja alikuwa amevamia mpaka amemshika mlinzi, amemkaba yule mlinzi akamnong'oneza. Huwa anatoa huo ushuhuda kwamba usiniue, na familia na watoto watano wananitegemea. Manake angemuua yule mtu. Yule mtu anamwambia ana familia, ana watoto watano wanamtegemea, asimuue. Lakini pia hilo eneo kama likishaibiwa, huyo mlinzi akakutwa akiwa hai, si bado ana kesi tena? Kwa hiyo wakaacha kumuua, wakamfunga tu, ili watakapokuja hao watu wake waje wakute mlinzi amefungwa. Maana wakimkuta yupo yupo tu, itabidi akamatwe yeye wa kwanza. Unaona mazingira haya. Mwisho malaika wa Bwana akaja akamtokea akamwambia, wewe unaiba, utatengeneza pesa ya laana, alafu tazaa uzao wako utaulea kwa kipato cha laana, na utatengeneza familia ya laana. Maono yakaishia hapo. Akaanza kufikiria hii ni ndoto ya namna gani. Akaamua kwenda kwa mganga wake ambaye anamjua, mganga wake mkuu sana. Ila anafika kwa mganga akakuta mganga na siku tatu amefariki. Anarudi nyumbani amechanganyikiwa hivi, anakutana na rafiki yake, anamwambia kwamba Mungu amenituma nije nikwambie hivi uokoke, kwa sababu kule unakokwenda unatafuta laana ya Mungu. Akanyosha na mikono. Akaamua kumrudia Mungu. Kwa hiyo yule ni yule aliyepata neema ya kuonywa. Si wote wanapata neema ya kuonywa. Kuna watu wanafanya matukio makubwa sana. Kuna mtu mwingine anaweza akaua mtu, akamuua mtu. Amemuua mtu ambaye ana watoto. Sawa? Wale watoto watamlilia Mungu juu. Na ameacha mjane. Hakuna watu wanaoomba kama wajane. Watakuombea maombi gani? Kwamba Mungu akubariki. Wataomba sana hawa wajane. Hivi wewe umeua labda hata kama umelipwa pesa, alafu baada ya kuua wewe umeua baba wa watu, au umemuua kijana ambaye ni mtoto wa mtu fulani, alafu wewe unanunua nyama na maziwa kwenda kwa watoto wako ukapokelewe. Haya mambo yanaenda kweli, yanaenda sawa? Ni swala la muda. Baada ya miaka, hicho kizazi ulichokitengeneza kitalipa mpaka senti moja, mpaka senti ya mwisho. Hata kama wewe ni mtu mwenye mamlaka, watakuja watokee watu wenye mamlaka walio kinyume na wewe. Na unaweza wewe ukawa ulishakufa, wakaja wakatokea watu wenye mamlaka wakawa kinyume na uzao wako mpaka unashangaa. Dhambi zako zinakumbukwa zote. Biblia inasema auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Na ndio maana Ya Mungu, Yesu akamuonya Petro, akamwambia rudisha upanga wako alani, maana anayetumia huo atakufa kwa huo. Aya. Kuna wadada wengi wanaishi, anaweza akatoa mimba. Unajua kutoa mimba si ni kitu kidogo tu cha kawaida kabisa, si ndio? Unaonaje hao wake wa Yakobo? Maana Yakobo anatakiwa kuwa na watoto 12. Maana katika hao watoto 12 ni makabila 12 ya Israeli. Ili na Yesu aje na achague wanafunzi 12. Ili Yerusalemu mpya iwe na malango 12, halafu iwe na misingi 12. Unaonaje mke mmoja angeamua kumtoa mtoto mmoja wao? Unaona ambavyo angeharibu hesabu za mbinguni?
Yes.
Au mama yake na Musa angemtoa kwamba after all watoto wanatafutwa sana, tutapata shida tu kuzaa watoto, mimi nautoa huu ujauzito. Akamtoa Musa. Sasa hauoni kwamba ingekuja kuchukua muda mrefu tena mpaka aje azaliwe Musa mwingine? Alafu hatia yake mbele za Bwana, maana huyo mtoto inategemea huyo mtoto anayetolewa ni nani. Hata Paulo angeweza kutolewa tu. Manake kama Paulo angemtoa, Paulo ameandika vitabu 14 kwenye Biblia. Vitabu 14 kwenye Biblia tusingekuwa navyo. Mtoto akiwa tumboni unaweza usimjue. Lakini mtoto Yeremia akasemaje? Turudi hapo. Fungua Yeremia sura ya kwanza anzia mstari wa 4 na wa 5. Kuna mambo yanasababisha laana kwenye maisha ya watu ambao mambo wanayachukulia kawaida kibinadamu. Kwa mfano kibinadamu, mtoto labda una mtoto ana miezi 4, halafu kwa mke wako akawa mjamzito tena ghafla, si inabidi mtoe huyo mwingine?
Ni aibu sana.
Ni aibu. Aibu kwa nani? Na je, kama wewe ni nabii, kwa nini usijue kwamba idadi ya watoto ambao unatakiwa kuwazaa uwajue na uwajue na majina? Kabla hujafanya kosa, ili ujue mapema. Nisomee hapo.
Neno la Bwana lilikuja kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua.
Kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Kabla hujatoka tumboni alitakasiwa wapi?
Tumboni.
Tumboni. Kuna watoto Mungu anawaita wakiwa tumboni. Kwa hiyo wamama ambao nyinyi ni wajawazito, be serious na hao watoto. Kuna watoto wengine Mungu ameshaweka agano nao bado wakiwa tumboni.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Kwa hiyo huyo alikuwa nabii wa mataifa akiwa tumboni. Si kama kuna watu wananielewa jamani. A prophet to the nations akiwa tumboni mwa mama yake. Tayari Mungu alishamuita na alishamtakasa. Katakasiwa tumboni. Lakini huyu mtoto mama yake anaweza akawa anasema yule baba yake haeleweki, kwa nini tusiutoe huu ujauzito? Ngojeni niwape historia mimi na kakaangu hapa anasikia. Niwape historia mimi kwa nini mimi nilivyozaliwa kwa mara ya kwanza mama aliniita sikujua. Ninyi mnaijua historia, mimi zamani nilikuwa naitwa sikujua.
Najua.
Kaka anasema anajua. Hebu toa historia kaka, toa. Sauti yake ni ndogo hapo. Sogea kwenye simu sasa.
Nisogeza sasa hapa.
Ehe.
Ilitokea kwamba mzee wetu alikuwa anataka Kuzaa watoto wa kike
Ehe.
ili imsaidie, kwa sababu watoto wa kike wakizaliwa wakakua, atapata mahali mapema,
Atapata mahali. Si unajua Usukumani watoto wa kike ni dili.
atatajirika mapema. Kwa hiyo alivyokuwa anazaliwa watoto wa kiume, kumbuka hata mimi mwenyewe nilikuwa naitwa mtoto wa mama, kwa sababu kwanza ni toto la kiume halitanisaidia, yanaongezeka tu,
Yanaongezeka matoto ya kiume hayatamsaidia mzee.
ongezeka matoto ya kiume.
Kumbuka mzee amewahi kuwa mtumishi, amewahi kuchunga kanisa. Ehe.
Sasa amekuja kuzaliwa saba,
Ndio.
yule mzee akaamua kuwa rafiki yake
Ndio.
na saba,
Ambaye ni kaka yangu namfuata mara ya pili.
ili tu kumkomoa mama. Sasa akaja akazaliwa mdogo wake na saba. Sasa amezaliwa tena, nakumbuka alizaliwa mchana, kwa sababu watu wengi walitaka kumuita Saba Majaliwa kwa sababu alizaliwa tarehe 7 ya mwezi wa 7 saa 7 mchana
Alizaliwa tarehe 7
Sasa
ya mwezi wa 7 saa 7 mchana.
mwezi wa 7 saa 7 mchana.
Yaani hiyo ni prophetic hiyo.
333 tarehe 7 mwezi wa 7 saa 7 mchana.
Saa 7 mchana huyu mtu akazaliwa.
Ndio.
Mzee aliuliza amezaliwa mtoto gani wa kiume?
Ndio.
Huyu mtoto akaitwa Siwajali.
Kumbe saba alikuwa anaitwa Siwajali.
Hapana, Majaliwa.
Majaliwa.
Eh.
Aha, sawa.
Ndio sasa tukawa tunaita Jali.
Ehe.
Sasa kwa nini alikuja kuitwa Majaliwa?
Ndio.
Baada ya wewe kuwa umekuja kuzaliwa sasa,
Ndio.
wewe ulizaliwa hospitalini Geita, Majaliwa yeye alizaliwa nyumbani Nyakato.
Ndio. Ndio.
Sasa umezaliwa nyumbani, mama anaulizwa nani hospitali, mama anaulizwa
Ndio.
huyu mtoto tunamhitaje ili waandike kwenye nani, kwenye kadi.
Ndio.
Akataja kwamba sikujua, kwa sababu alijua sasa kwamba kumbe sikujua kwamba huu ni hiki kizazi ninachokileta ni mgogoro kwenye ndoa yangu,
Kwamba hakujua, akasema sikujua kwa sababu sikujua kama nitapata mtoto wa kiume tena.
ninaendelea kuleta mgogoro kwenye familia, kwenye ndoa yangu.
Ndio. Jamani, hapa na mimi napata historia kwa sababu mimi nimezaliwa, huyu anatuona.
Itakuwa inaendelea.
Huyu ni kaka yangu.
Sasa tukawa na Siwajali na Sikujua.
Siwajali na sikujua.
Nani alikuja kuyafuta hayo majina? Manesi nesi kwa bahati mbaya sijui naye aliambiwa na nani, akaandikwa ajuaye kwenye kadi.
Mimi nikaandikwa ajuae.
Ajuaye ilikuwa tu kwenye kadi ya nani, ya kliniki.
Likawepo kwenye kadi ya kliniki.
Kwenye kadi ya kliniki ukaitwa ajuaye, uliitwa na nesi.
Na ndilo jina nililosomea. Nyumbani nilikuwa naitwa Sikujua, alafu shuleni nikienda naitwa Ajuae.
Lakini mama jina lake alilokuita alikuwa anakuita Sikujua, ndio maana tulikuwa tunakuita Siku. Unaona? Sasa alikuja mjomba wake na baba Mzee Musa,
Ndio. Ambaye yeye ndo alikuwa anasali Msabato.
alikuwa Msabato,
Yule mjomba alikuwa ni mtu wa maombi sana.
akaja akaanza akawakalisha akawatukana,
Ndio.
kama mmeshindwa kuita majina, kwa nini msiwaite hata akina Musa wakawa wengi tu? Ndo tangu sasa hapo
Yule mkubwa ndo akabadilishwa sasa akawa Majaliwa.
sasa alikuja kulibadilisha tena wakati anamwandikisha shuleni,
Akawa Majaliwa ya Mwenyezi Mungu sasa.
Sasa akawa Majaliwa badala ya Siwajali. Kwanza alivyokuja ameandikwa Majaliwa, hata mama mwenyewe alishtuka kwamba huyu Majaliwa ni wa wapi sasa tena, wakati huyu ni Siwajali. Kumbe yale maneno ya mjomba wake yameshamuingia mzee.
Umeona mazingira hayo.
Kwa hiyo majina yetu yalitokea kwenye incidents za namna hiyo, lakini kwa sababu
Sasa mimi naweza nikatoa ushuhuda hapo sasa. Kwenye mazingira sasa nilivyokuwa mdogo pale nyumbani, mimi nilikuwa napata mazingira magumu sana kukaa na mzee, kwa sababu mzee alikuwa hanipendi direct. Lakini pia mama pia, na kwa sababu ya watoto wa kiume wameongezeka zaidi na inaleta shida kwa mume wake, mimi nikawa sina kibali. Kwa hiyo nikawa nikiwa nyumbani nikiwa natumia jina la Sikujua, nikawa sina kibali. Ila nikifika shuleni ninapotumia jina la Ajuae, aise, nilikuwa na kibali hujawahi kuona. Nakunywa chai za walimu, madaftari naweza nisiwe nimenunuliwa nyumbani, unaletewa madaftari na walimu, yani napewa kazi zao kuziandika. Yani nilikuwa naishi nikawa natamani kukaa shule kuliko kukaa nyumbani. Nguvu ya jina tutakuja kujifunza siku nyingine.
Amen.
Kwa sababu jina huwa linabeba roho na jina linabeba hatima ya mtu. Sasa mwishoni Mungu anakuja kuniokoa sasa, na kuja kubatizwa, nikabatizwa kwa jina la Yohana. Alafu Mungu akaja akaniongezea jina na niambia wewe utaitwa Publio Daudi Yohana. Publio maana yake ni mtu mkuu. Ndio maana ya PD Yohana. Kwa jina linabeba roho. Jina huwa linabeba hatima ya yule mtu kwamba ataishije. Aise, pale nyumbani mimi nimeanza kutoka nyumbani nikiwa mdogo sana, kwenda kujitafutia maisha kwa sababu ya yale mazingira yaliyokuwepo pale nyumbani. Ilikuwa nikitumia tu hilo jina la Sikujua pale nyumbani, maisha yangu yanakuwa tofauti kuliko kawaida. Hakuna mtu atakayenunua daftari, hakuna mtu atakayenunua sijui nini, utajua mwenyewe. Nimeanza kutoka mimi nyumbani nikiwa mdogo sana. Mimi nakumbuka nimeanza kufukuzwa nyumbani, wazazi wote wamekaa wananifukuza nyumbani nikiwa darasa la 6. Na hiyo ikaniasili mpaka leo, huwa nikifika nikiyaona yale majengo nahisi kufukuzwa. Inabidi sasa, kwa sababu nishakuwa mtumishi, inabidi siku moja tuje tukayaongelea yale majengo.
Inawezekana.
Nikija nikarudi nitakumbuka hili, nikaiambia ile ardhi, kuanzia leo mimi hakuna mtu wa kunifukuza hapa, hapa ni nyumbani, ili niwe napata amani,
Mimi mwenyewe huwa sinaga amani na pale,
kwa sababu ya nguvu ya majina na historia.
Mimi kwa mara ya kwanza ninazungumza na mzee wangu ananisikiliza, nimemaliza form 4.
Umeona mazingira hayo?
Zamani nilikuwa siwezi,
Kwa sababu mzee alikuwa hapendi watoto wa kiume. Kumbe anamkataa PD. Na mimi ndo niliyekuja kumwombea wakati mzee anaokoka, nikamwombea na maumivu yakaisha. Akaanza kulia mbele yangu, anasema mwanangu, nilikuchukia, kumbe wewe ndo wakuja kunisaidia. Tukawa tunakaa tunajifunza neno la Mungu. Mnakaa kaa, mzee anatubu tena, anamwambia mwanangu nisamee. Namwambia ah, baba yalishaisha hayo, tuongelee neno la Mungu. Mnaongea mnaongea, unaweza ukashangaa anaanza kulia. Anakwambia mwanangu nisamee. Mimi ndo niliyemfundisha neno la Mungu mzee, na ameokoka mikononi mwangu. Kwa nini natoa shuhuda kama hizo? Shuhuda hizi zinawajenga watu, kwa sababu kuna watu wengine wananisikiliza sasa hivi wamekata tamaa, wanaona mapito wanayoyapitia kana kwamba hakuna mtu mwingine ambaye amewahi kupitia mapito ya namna hiyo. Kile unachokipitia wewe ni kitu cha kawaida sana. Kizalau hicho unachokipitia, mtegemee Yesu, ana uwezo wa kubadilisha maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tena yakabadilika kuliko kawaida. Libla gabagaraduske sheliso ripra hazoloboshia.
Ndio.
Leo tulikuwa tunajifunza mambo yanayosababisha laana kwenye maisha ya mtu. Alafu nitakapokuja kwa habari ya nguvu ya majina, watoto wadogo huwa wanasikia akiwa bado mdogo. Mtoto mzazi akimkataa akiwa mdogo, hata kuja kupatana na huyo mzazi, wakikaa tu hivi anahisi kama kutokupendwa. Katoto hata msipokaambia huwa kanasikia.
Kweli.
Mtoto akiwa mdogo. Yaani unajua kuna wazazi wengine wanakataa ujauzito. Unapokataa ujauzito unatengeneza mazingira ya huyo mtoto kutokuja kuwa na mahusiano mazuri na wewe.
Sawa.
Hata akiwa mtumishi wa Mungu atakuwa anajilazimisha. Kwa wale ambao unajua kuna watu wananisikia hapa wako watatu.
Amina.
Kuna watu wananisikiliza huko mtandaoni wako watatu. Mtoto akataliwi. Narudia tena, mtoto huwa akataliwi.
Amina.
Na mara nyingi watoto wengi ambao huwa shetani anatengeneza mazingira wakataliwe, wana future kubwa kwenye maisha yao. Mungu anaweza akakupa, shetani anaweza akakuruhusu wafurahie watoto ambao hata hawana msaada kwenye maisha yako. Akakwambia uwafukuze watoto ambao, angalia Yusufu kwenye familia ya Yakobo aliondolewa. Lakini Yakobo bila Yusufu nini kinatokea? Matatizo makubwa sana. Watoto wengi wanaokataliwa ndio watoto waliobeba hatima kubwa sana kwenye maisha yao. Kuna mmoja sasa hivi ananisikiliza, yeye hana mahusiano mazuri na wazazi wake. Usiwajibu vibaya wazazi kwa sababu ya ile nafasi waliobeba ya wazazi. Maana wazazi ukiwajibu vibaya utatengeneza kosa, wakikutamkia ukiwa na kosa, kweli laana hiyo itakupata. Wewe usiwe na kosa lolote, shuka, nyenyekea, kwa sababu wewe ni mtoto. Halafu Mungu wa mbinguni atakutendea muujiza. Mungu wa mbinguni atakukumbuka. Sijui kwa nini leo tumeanza kujifunza.
Anatusaidia baba.
Mungu anataka atufungue.
Nilikuwa na mpango wa kuombea tu watu, lakini nikasikia kuanza kufundisha. Liblagabalagadushketia shatela mando robosia kata luprahaze ya sheketela dusteria. Sasa nyinyi mnaonisikiliza, Roho wa Mungu ananiambia kuna mambo yataanza kubadilika sana kuanzia leo.
Amina.
Amen.
Amina, amina, amina.
Laana huwa iko hivi, ikishagundulika inaanza kujiandaa kuondoka.
Okay.
Huyo wewe kaka, huyo shemeji yangu huyo, tutaanza kutubu kwa ajili yake, hasa upande wa mama, upande wa mama. Tutafanya maombi ya rehema kwa ajili ya upande wa mama yake.
Amina.
Upande wa mama yake.
Amina.
Hebu aweke mkono kifuani. Joshua aongoze maombi ya rehema.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Maana yake hapo naweza tutazungumza maneno na nyinyi pia mnarudia haya.
Amina.
Ngoja nizungumze na wewe shemeji yangu.
Amina.
Sasa wewe shemeji yangu mzuri.
Amina baba.
Watu walikuwa wanamsemaje mama wanaomzunguka?
Anaweza kawa yeye hajui. Kwa sababu
Ngoja nikwambie.
Mimi nimewahi
Asilimia kubwa ya watu walikuwa wanazungumza hiyo ni familia, ni kwa wachawi. Kuna vitu vya namna hiyo. Hili jambo halipo kwa mama. Hili jambo lilianza kwa mama yake na bibi, likaja kwa bibi kizaa mama.
Mama akawa ni mtu wa kanisani, anaenda kanisani lakini haelewi sana mambo ya Mungu, yupo hivyo, yupo hivyo. Sasa wakaanza kuitiwa jina la namna hiyo. Inatakiwa tutubu kwa mambo yaliyotokea zamani, halafu tulifute. Kama mama aliitwa, anaitwa hivyo sawa na majirani, kama mama anaitwa hivyo, ujue na hawa wakizeeka wataitwa hivyo. Ni swala la muda. Hivyo najua kuna watu wengine mpaka huwa wanakwenda kuuliwa na wanaambiwa ni wachawi, wanauliwa huko hawana kosa. Ukiwatafuta kwenye ulimwengu wa roho unajiuliza, unamuuliza Roho Mtakatifu kwamba huyu ni mchawi, Roho Mtakatifu anakataa. Kuna mama mmoja aliwahi kunitembelea nikiwa Mwanza, amekuja ni mtoto wa nabii mmoja, yupo huyo nabii ana kanisa kubwa sana, yupo hapo nani Katoro ya Geita. Akawa amekuja Mwanza, akasikia habari zangu akapita kanisani. Ila anafika tu nikamwambia, mama, unaitwa mchawi, lakini haujui hata dawa zinafananaje. Kaa hapa sasa nikuombee, nikueleze huo uchawi umetokea wapi. Ilibidi ampigie simu mwanae. Kumbe alikuwa amemuita, amemwambia kwamba nenda Mwanza, alikuwa amemtuma kwenda kwa nabii mmoja kwenda kuombewa. Kuna nabii mmoja anaitwa Nabii Samuel, ni rafiki yake. Sasa yeye alipofika hapo akafanikiwa mpaka kufika kwa Nabii Samuel, akakuta foleni ni kubwa, alafu utaratibu wa kumuona yule profeti ni mgumu mpaka alipe hela.
Sawa.
Sasa watu waliokuwepo pale wakamwambia, tunakupeleka kwa nabii mwingine yuko huku. Wakamleta nyumbani kwangu, wakamleta kanisani. Walipofika kanisani, nilivyomaliza nikaanza kusikiliza shida ya mtu mmoja mmoja. Ila anasogea tu namwambia, mama, wewe watu wanakuambia wewe ni mchawi. Ngoja tukueleze historia huo uchawi umeanzia wapi. Kumbe ilikuwa imefika kipindi paka mme wake, sawa? Paka mme wake walikuwa wameshasema waachane kwa sababu ya uchawi. Na mpaka wana maombi wakiomba wanaiona hicho. Sikilizeni niwaambie. Kuna kitu kinaitwa kivuli au nafsi ya mtu. Kivuli, ukisikia watu wanazungumza kwamba kivuli chake kimechezewa, wanazungumzia kuhusu nafsi ya huyo mtu. Nafsi ya mtu inaweza ikatumika. Mfano, tukitumia wewe nafsi yako wewe Samuel, tukiitumia watu wakaitumia nafsi yako, wakienda kwenye shughuli zao utaonekana wewe.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza wakaenda wakakaba watu, utakayeonekana ni wewe. Sasa anayekamatwa na ngozi ndio anaye ndo mla nyama.
Mla nyama.
Kwa hiyo na hiyo ndo michezo wanaoifanya watu wengi. Na hiyo michezo ya namna hiyo pia wachawi huwa wanaitumia kujificha.
Ndio.
Na wewe ulishawahi kufanyia hivyo?
Nikawa nashirikishwa, naambiwa eti nimepanga mipango ya ujambazi na kutumia silaha.
Watu wakawa wanakuambia umepanga mipango ya ujambazi, unatumia silaha.
Nilikuwa naambia
Ya, ndio maana moja kati ya maombi ambayo unatakiwa kuomba, unatakiwa kuombea roho yako iwe moto kwenye ulimwengu wa roho. Tena roho huwa haichezewi sana, inayochezewa zaidi ni nafsi. Nafsi yako iwe moto, mwili wako uwe moto, mavazi yako yawe moto, kila kitu cha kwako kiwe moto kwenye ulimwengu wa roho. Nafsi ya mtu watu wanaweza wakaitumia, wakiitumia wataenda kufanya mambo yao kwenye ulimwengu wa giza, unaonekana wewe. Kuna pasta mmoja kanisa lilikufa. Wakaja watu wananiambia hivi, huyu pasta anatutokea usiku, anashiriki na sisi. Kumbe jini mahaba linachukua nafsi ya pasta, linaenda linawatokea waumini. Sasa wale waumini si watakuona wewe?
Kweli.
Sasa utawaconvince kwamba wewe hauna matatizo?
Haiwezekani.
Kwa hiyo huwa tunaombea nafsi. Omba. Ehe, kaka ulikuwa unataka kuzungumza nini?
Mimi yeye muhusika anaweza akaa hajui.
Inabidi nimwambie na hilo neno zito kabisa.
Lakini uliniuliza siku moja kwamba ulishawahi kusikia, nikamwambia najua.
Kwa sababu wakati naomba niliona hilo jambo.
Kwa sababu mimi nishawahi kuambiwa na mganga. Uko ufa kabisa.
Kipindi hicho hujaokoka.
Sasa huyu mganga nikianza kumtafakari kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu nikiangalia hata vitu anavyovitumia, hatumii macho ya rohoni, anatumia manyanga kwa kugesi, anasoma hivyo vitu anavyovipata. Lakini alichokiona,
Ndio.
aliona nafsi.
Aliona nafsi. Okay. Okay.
Kama siku
Ukitaka upate, kwa mfano, akitaka mtu apate uhakika hapo, akienda kwa mganga wa majini linaweza likajulikana,
Okay.
ambaye kweli anajua, anaijua ramli.
Anaijua ramli.
Inaweza ikajulikana.
Sawa.
Lakini kwa mganga anayepiga manyanga ataona hicho hicho, hawezi kwenda kinyume na hicho kitu kinachotokea cha kwanza.
There you are. Kwa sababu mtu aliyekuja kunifuta hilo wazo ni mganga wa majini.
Prophesy, prophesy. Ni baba. English akubali.
Mtu aliyekuja kukufuta hilo wazo ni mganga wa majini.
Mganga wa majini alisema hapana. Na mama yetu hata pressure iliyokuja kumuua baadaye ilikuwa ni kwa sababu alianza kusingiziwa amemuua mume wake.
Okay.
Sasa saa zingine watoto wake anaweza akawa alikuwa hawaambii, lakini mimi nilikuwa najua kwamba watu wanamsema yeye ameshiriki kwenye kifo cha mume wake.
Na mganga yeyote ambaye anapiga manyanga au anatumia mbinu yoyote tofauti na majini ya nani ya ramli. Ramli ambayo hawezi kukiona kitu kilichojificha design hiyo.
Okay.
Hawezi kukiona hicho kitu kilichojificha namna hiyo.
Yes.
Maanake lazima waongee moja kwa moja na roho ya utambuzi. Kwa nini nabii inakuwa rahisi kukiona? Kwa sababu anatumia malaika wa kinabii, ambao malaika walioasi kutoka mbinguni waliokuwa kitengo cha unabii ndo wanaoitwa roho ya utambuzi.
Okay.
Hao walioasi. Lakini malaika ambao wamebaki na Mungu tunaita the spirit of prophecy.
Sawa.
Ni roho za manabii ambazo zinawatii manabii.
Sawa.
Malaika wa kinabii. Kwa hiyo kwa sababu anatumia malaika wa kinabii kupata taarifa inakuwa rahisi kwake.
Sawa.
Na ili kuweza kutofautisha lazima pia huyo mtu anayetumia hiyo, hata kama ni nabii, macho yake ya rohoni yawe wazi.
Sawa.
Yasipokuwa wazi, kwa sababu kuna manabii wapo wamegawanyika. Kuna nabii mwingine anahisi, tunaita sensa. Anakuambia nahisi hatari. Mkiendelea kukaa pale mnapata hatari kweli. Anahisi. Na kuna mwingine anaona sia. Kuna mwingine anasema nasikia sauti ya Mungu inaniambia. Yule ambaye anaweza akatutofautishia vizuri kati ya hawa wote ni huyu anayeona.
Muonaji. Yeah.
Huyu wa kuhisi anaweza asitupe maelekezo. Anaweza akasimama hapa akasema nahisi kuna tatizo, kuna watu wanakusema vibaya. Sasa maelezo mazuri lazima tuone.
Amina.
Na ndio maana hapo umeleta tu hiyo ulivyoleta hiyo habari kwamba walikwambia hivyo, na lazima nijue ni mganga wa namna gani alikwambia hivyo.
Kabisa.